Hapa Nyumbu Sekondari. Shule hii ipo kwenye kata ya Mkuza na leo ndo mahafali ya 16. Kama vijana tumeamua kuja kuwapongeza walimu kwa kazi nzuri wanayoifanya, kwa sababu kwanza unapotuona sisi hapa mbele, sisi ni zao la kutoka Nyumbu. Tumetokea hapa, tumesomea hapa. Na mimi kama mwenyekiti wa vijana kata hii ya Mkuza, viongozi wenzangu hawa Nyumbu nawaona wote ni zao la Nyumbu. Kwa hiyo sisi tukawiwa, tukaona leo tuje kuwapa pongezi walimu wetu kwa kazi nzuri walizozifanya. Ingawa wengi wanachukuliaga tofauti kuonekana kwamba walimu wanachukiwa, lakini sisi kama vijana wa kata ya Mkuza tuliotokea hapa tunawapenda walimu wetu kwa kujua umuhimu wao waliotuweza kutufanya mpaka sisi tukawa hivi, tukaonekana kama vijana wa Chama cha Mapinduzi, kama vijana tuliotokea kwenye kata hii ya Mkuza. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, sisi kama vijana tumewiwa katika hilo.
Yeye ndiyo atakayemkabidhi mgeni rasmi, mgeni rasmi atamkabidhi mkuu wa shule.
Asante sana ndugu mgeni rasmi. Kama ambavyo unaelewa kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho ambacho kinasimamia utekelezaji wa ilani yetu. Basi kwa kutambua mchango wa sekta ya elimu, vijana hawa wa Chama cha Mapinduzi wameamua kutoa cheti cha pongezi kwa headmaster ili kuthibitisha kwamba yeye anaongoza shule hii na anatekeleza vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mkabidhi cheti hiki ili uweze kumkabidhi rasmi kwa ajili ya pongezi kutoka kwa Chama cha Mapinduzi. Karibu sana.
Hilo tutakuwa tumetatua tatizo lingine la uhaba wa vyumba vya madarasa, kwa sababu nimesikia kwamba vyumba vitatu vya madarasa ndio ambavyo vingine vilikuwa vinatumika kama ofisi ya walimu, si ndivyo? Sasa kumaanisha kwamba vile vyumba vitarudi kwenye matumizi yake. Kwa hiyo tutakuwa nao tumetatua tatizo hilo kwa kiasi hicho. Makofi kwa serikali ya Jamhuri ya Tanzania. Sio tu kusikia, bali nimejionea jengo la TEHAMA au maabara ya TEHAMA. Kama tunavyojua, msisitizo ni mkubwa sana katika matumizi ya TEHAMA. Basi Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Ofisi ya Kamishna ya Elimu tunaahidi. Umeona hapo umesema kwamba kuna kompyuta, mwalimu wa kompyuta anahitaji kompyuta 18. Hizo kompyuta tutazileta.